KTN News.
Well, let's talk more about the boda bodas. And a lot has been said about the sector, especially after the most recent report of assault on a young woman along the Professor Wangari Maathai Road right here in Nairobi. Now, while majority have welcomed the crackdown on the sector as well as the new measures to streamline it, a few have also come out to defend the boda boda operators. Our reporter Elvis Koskei looks at some of the positive aspects of this small but steadily growing sector.
Simat area in the county of Uasin Gishu, amidst the advent of spate of sexual harassment and robberies linked to the motorcycle industry, the boda boda subsector was blamed for increased crime. But on the flip side, section of residents have come out to defend those operating boda bodas. They say boda boda business has provided many youth with job opportunities, thus preventing rising crime.
Watu 10 wakikosa si Kenya mzima. Juzi umeona ile ilifanyika pale Baringo Kerio Valley, wanafunzi waliweza kuuawa, lakini hakuna actions imeweza kuchukuliwa. Lakini watu 10 wameweza kufanya makosa, watu wa bodaboda wameweza kukamatwa. Ningependa kuambia Rais wa Jamhuri ya Kenya aweze kupunguza ile restrictions ameweka, ili Wakenya na pia vijana waweze kufanya kazi yao.
Nashukuru sana former president ambaye ni Kibaki kwa sababu alileta hiyo bodaboda ikuje ifanye isaidie wale watu wako chini sana. Na hiyo bodaboda si ati bodaboda yote ni wabaya. Iko bodaboda ambaye wamejulikana area yao ni safi sana, na iko ile bodaboda ambaye ako na tabia yake ambaye si mzuri.
Kuna mama anataka kujifungua, hiyo ndio pikipiki inatusaidia sisi wenye tuko huko ndani kwa sababu ni faster kidogo. Alafu tukitaka kitu kwa duka kama ni emergency ama ni kitu inafaa kutumika pale nyumbani, pikipiki ndio inatusaidia hapa Kipkenyo.
Besides jobs, they say some areas in the expansive county are unreachable except by the use of boda bodas.
Wenye tunafanya biashara ya nini mboga imetusaidia juu huko sokoni ni mbali na hapa. Sasa mzigo yetu ni rahisi kutoka sokoni mpaka huku Kipkenyo.
Unapata mtu amesoma, amemaliza mpaka university, hana kazi, amejiingiza kwa bodaboda. Sasa unaona ana promote economy.
Watafute vitengo vya serikali vitumike, vitoe wahalifu kati yetu. Hao wahalifu walipie makosa ambayo yalifanyika, lakini si kushika watu wote tuhangaike.
The ongoing crackdown ordered by President Uhuru Kenyatta has left some businesses suffering.
Nashughulikia pikipiki kama 15 mpaka 20, lakini kwa leo siwezi sema ati imepunguka kwa kiasi gani. Leo nimepata pikipiki moja tangu asubuhi, so pikipiki moja nikilipwa labda 100 kwa sababu ni shida kidogo nimerekebisha. Unaona hapo nimeumia zaidi.
Many Kenyans are hopeful that the new measures announced by the government will streamline the sector and those engaging in genuine boda boda business are not driven out into oblivion. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Away from that, award-winning human rights activist and widow Jane Onyango is changing the lives of hundreds of women and girls living in Kibra slums. She targets mainly victims of gender-based violence, especially rape, physical and sexual offenses.